Meya Shaib Maguo. Ya kwanza nilivyoleta vitongoji hapa, kusema ukweli, nashukuru sana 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 uongozi wa hapa. Nililetwa, nilipokelewa vizuri, nilifanyiwa vipimo na counseling kwa ajili ya kujifungua kwa Caesar, na kweli nilifanyiwa operation. Nilipotoka kwenye operation nimekaa odi ya wazazi pale almost 3 weeks. Kusema ukweli, hizo within 3 weeks madaktari wanapita 24 hours, wanapita hawalali. Nimejishuhudia mwenyewe, nimeshuhudia kwa macho yangu, madaktari hawalali. Sio mimi tu peke yangu, lakini niko pale odini naona wazazi wengine wanaoletwa pale kwa ajili ya operation, madaktari wanazunguka, wanaangalia mgonjwa ana shida gani, wanakuwa wana wasiwasi kusema kweli. Kwa ni kitu kizuri sana, especially kwa serikalini, hospitali za serikalini, kwa vitongoji compared na kule nilikojifungulia, you are the best. Nashukuru sana sana sana. Sio wafanya usafi, sio manesi, sio madaktari. Wanasema wauguzi wana lugha chafu, lakini vitongoji hapana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki sana sana sana. Hospitali ni safi, dawa ni nyingi mpaka mgonjwa mwenyewe unachanganyikiwa. Dawa za kutosha, chakula kinapitishwa kwa wakati. Kwa kweli ni kidogo sana compared na mlichonifanyia, hakizidi hata theluthi, lakini na uhakika Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yote mnaoyafanya hapa. Mwenyezi Mungu atawalipa, na kama nikiendelea kukaa hapa, basi nitapendelea kupata huduma yenu zaidi na zaidi. Kwanza namuona mwanangu, sikuamini kama ningeweza kumuona tena, nilijua nitampoteza, lakini kwa jitihada zao mwanangu ametibiwa vizuri mpaka sasa hivi ana afya nzuri na tumeruhusiwa. Nashukuru sana sana. Nilikuwa naomba hospitali nyingine, sijapata huduma zao, lakini nilikuwa na washauri at least mara moja moja wao wanakuja wanajifunza kupitia hospitali ya Vitongoji, kuangalia jinsi huduma zinavyotolewa. Jinsi huduma zinavyotolewa. Manesi hawalali, madaktari hawalali. Yaani kama mtu ni muda wake wa zamu yake, yani 24/7 yuko macho kuangalia mgonjwa, anapita kila kitanda, anatoa dawa, anahudumia. Kusema kweli, wajifunze kupitia vitongoji.